Sampuli ya pili ya kesi ya urathi ni zile ambazo kwamba zina utata, zina ushindani. Baba ameacha mali, lakini pengine kuna baadhi ya warathi wameanza intermeddling. Labda ameanza mwingine hufanya extension nyumba ile ile, akabomoa, akaongeza choo, akaongeza ninino sitting room kwake. Mwingine pengine ni mjanja, ameanza kubadilisha makaratasi. Sasa kesi hii inapoletwa kotini, mwingine yuauza.
Mwingine yuauza.
Kesi hii inapoletwa kotini huwa ni contested succession petition. Ni kwamba ni kesi ina utata.
Naam.
Kuna mwenye kushtaki, mwenye kuleta kesi na mwenye kushtakiwa. Hii huchukua muda kidogo kotini.
Naam.
Hii ya mara kwanza ambayo kwamba watu wameelewana, hata mwezi mmoja kesi yaisha, kwa sababu ni kwamba kuna maelewano.
Okay. Hakuna mambo mengi.
Stakabadhi zote kama zimeshawekwa, kazi ya kadhi ni kuangalia makaratasi na kuuliza maswali mawili matatu.
Naam. Naam.
Hakuna mrathi mumwacha nje, pamoja na kuwa sisi twasisitiza ikifunguliwa kesi ya urathi lazima kuwe kuna barua kutoka kwa chifu. Mathalan, hawa ni watu wa Likoni, wamfungua kesi ya urathi, lazima chifu wa Likoni atuambie huyu aliyofariki huko ameacha wake wangapi na watoto wangapi. Lakini unapowasikiza bila barua ya chifu utawarithisha. Kesho itatokea kumbe kuna mke mwingine ameachwa nje, kuna mtoto mwingine ameachwa nje. Sasa miongoni mwa masharti ni kwamba pia ipatikane barua ya chifu.